Na mambo vipi? Natumai uko poa. Mi mwenyewe niko poa kinoma noma. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi tunakushauri, tunakusihi fanya kitendo cha kiungwana ili uendelee kwa update na kila product mpya ambayo tutakuletea. Bwana, leo tuna product mpya kama unavyoona mbele ya macho yako hapa. Hizi tunaziita ni hair clipper ama tunaziita mashine za kunyolea kwa sisi Waswahili. Kama mnavyoona ziko fresh kabisa. Hizi ni mashine ambazo unaweza ukachaji halafu ukatumia. Kwa hiyo kwenye boksi wamekuandikia vitu ambavyo vinapatikana ni hizi hapa. Kuna waya ya chaji, kuna brush ya kutolea, hii ni dawa sijui ya kulainishia mashine na vitana vyake hivi hapa. Sasa wacha tuifungue ndani tuone kinapatikana nini na nini, ili tuthibitishe kwa macho yetu. Kama unavyoona, ukifungua juu hapa kuna mashine yetu kama unavyoona imepikiwa vizuri kabisa, kama unavyoona iko fresh na haina shaka, na kweli inapendeza na iko vizuri sana na inavutia. Acha tuweke pembeni tuangalie tena. Ukiangalia ndani tena kuna vitana hivi nahisi vya kuwekea sawa nywele, kama utakuwa unahitaji kunyolea nywele zako. Kuna milimita 3 hii hapa, kuna milimita 1.5, kuna milimita 2, kuna milimita 4 pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu unaweza ukanyolea nywele zote kama utakuwa unahitaji kufanya hivyo. Alafu pia kuna brush kama unavyoona ya kutolea nywele hii na waya yake ya kuchaji, na hapo umewekewa menu ndogo kwa ajili ya kutumia mashine yako. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nimekipenda ni hivi vitana, kwa sababu unaweza ukatumia kwa nywele za juu na unaweza ukatumia kwa nywele za faraha pia. Ni kitu kizuri sana, na kama unaona ni simple tu vitana vyake na milimita zote wamekuwekea humu, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Sasa acha tuiangalie mashine yetu hii. Jamani, ndo mashine yetu na hii ndo package yake. Acha tuichomoe ili uweze kuiona. Nisitokuwa umeiona fresh hapa, tutakuwa umeiona vizuri sana, sitakuwa umeiona hapo ilivyo fresh. Na hii ndo sehemu yake ya kuchajia, hii ndo button yake ya kuwashia, na hichi ndo kiwembe chake. Nahisi mkiona kiko fresh kabisa, kwa sababu ni kiwembe chembamba kama unavyokiona, ni kiwembe chembamba, kinaweza kikafika sehemu zote za mwili. Nahisi umeona kiko fresh kabisa. Acha tuangalie, je, ukiweka kitana kweli kinaweza kikavaa hapa? Yes, kina fiti fresh. Kitana kina fiti fresh. Kwa hiyo ni wazi pia kwamba hata nywele za juu ama nywele za kawaida unaweza ukanyolea, kwa sababu kama unavyoona kitana chake kiko vizuri, na nimependa sana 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 kwa sababu hii cover yake ama hii housing yake ni aluminium hii jamani, na kama unavyojua aluminium jamani inadumu sana kwa sababu inakuwa haioti kutu. Aluminium iko vizuri kabisa. Alafu kama unavyoona mashine yetu ni nzito, kiko vizuri sana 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 sana. Sio original, lakini kwa matumizi ya kawaida basi inatufiti vizuri sana. Wacha tuiwashe, sijui kama itakuwa ina chaji. Yes, ina chaji, ina chaji fresh, na naisikia, umesikia ilikuwa inavovuma. Kwa hiyo inaonekana ina nguvu kweli kweli, maana ina nguvu, inavuma vizuri sana, na pia iko silence. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri nilichokipenda jinsi ambavyo wameitengeneza, housing yake wameweka vizuri, muundo wake ni mzuri, shape yake ni nzuri kama unavyoona. Kila kitu ambacho kidogo nahisi wamefeli ni kutokuiweka kuitoa betri. Nahisi haina sehemu ya kufungulia, haina sehemu ya kufungulia ukatoa betri. Kwa hiyo kama utakuwa imeharibika, basi ina maana ndo imeharibika tena, lakini kama utaitunza sio ngumu sana kuharibika kwa jinsi ilivyotengenezwa, kwa sababu hii ni aluminium na kama mnavyoona iko fresh na simple tu. Kwa hiyo matunzo yako, nahisi unaweza ukaifungua hapa, Lakini sina uhakika kama unaweza ukatoa betri ukabadilisha kama itakuwa ina tatizo ama ina hitilafu. Lakini ni mashine nzuri, na kama unavyoona unaweza ukachaji halafu unatumia. Ndio kitu kizuri kwamba unachaji mwenyewe, unapofika sehemu unatumia. Kwa hiyo kama ni mtu wa kusafiri safari refu, wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo unaweza kupunguza gharama za saluni na kutumia viwembe kuota mapele. Kwa hiyo unaweza kutumia mashine yako hii ukiwa safarini, unanyoa fresh, na kama mnavyoona kiwembe chake kiko vizuri, kwa hiyo kinafika sehemu yoyote ile ya mwili, kwa sababu kiwembe chake ni chembamba, na kama unavyoona yeye mashine yenyewe haina package kubwa, ni simple tu. Kwa hiyo ni mashine moja nzuri sana kwa wale ambao wanahitaji kumiliki. Iko vizuri sana sana sana, na kuitunza ni matunzo yako, na kuichaji unaweza ukaichaji kwa dakika 45 mpaka saa 1 inakuwa tayari iko full charge, na unaweza ukaitumia kwa muda wa saa 1 mpaka saa 1:30 kwa matumizi yako. Kwa hiyo nahisi kwa matumizi ya mtu wa kawaida inafaa zaidi, kwa sababu saa 1 mpaka 1:30 hakuna matumizi hayo kwenye mwili, kwa sababu nywele yenyewe ni chache. Kwa hiyo kama unahitaji kunyolea, basi iko vizuri zaidi, na vizuri kwenye ndevu naona ndio imefiti zaidi, kwa sababu ya kiwembe chake inaweza ikafiti sehemu zote zile. Kwa hiyo kama unahitaji kununua, basi nakushauri unaweza ukachukua. Ni mashine moja kali sana, nzuri, madhubuti na imara kama unavyoiona hapa kwenye macho yako. Na package yake imejitosheleza. Ina vitana vile pale kama unahitaji kuseti nywele za juu, na unaweza ukatoa pia kitana ukanyoa kipara, sio mbaya. Zinapatikana jamani, kwa anahitaji anaweza kanicheki, hata mimi mwenyewe ninazo za kutosha. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji na hujui wapi utazipata, basi unaweza ukani DM kwenye comment hapo chini, nitakwambia wapi uje uzifuate. Karibu.